Shalom, shalom, shalom. Prophet Thadeo hapa ninaongea. Mungu akubariki sana na ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo. Tumekuwa na asubuhi ya baraka sana, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye utukufu. Tunamtukuza Yesu, ametuinua tena kwa namna ya kipekee na ametupendelea. Na nichukue nafasi kabisa kumshukuru Roho Mtakatifu. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu. Tumeona mkono wako na tumeona fadhili zako. Yesu umetusaidia, Yesu umetushika, Yesu umetuinua. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye sasa naye amepata nafasi, ameona ukuu wako. Pokea sifa Mungu wetu, mfalme wa falme, na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza kupitia Prophet Thadeo channel yetu hii, na nichukue nafasi kabisa kukualika sana katika maombi ya asubuhi ya leo, na mkono wa Mungu unaenda kutuhudumia. Lakini kabla tunaendelea, copy link, share, pelekea marafiki, jamaa, ndugu, wapelekea habari hizi njema kabisa zenye neema na baraka nyingi sana. Yesu Kristo itakuwa ni baraka kubwa kwako, lakini pia na atakayepokea taarifa hii naye atabarikiwa sana. Na kwa hiyo share, copy link na peleka kwa watu wengi zaidi, na utakuwa umeinuliwa sana katika jina la Yesu Kristo. Maombi makubwa ambayo nataka nikuongeze asubuhi ya leo ni maombi makubwa sana ambayo yameinua watu wengi, yameinua hatima za watu. Ni maombi ambayo yamekuwa ni maombi yaliyobeba mzigo mkubwa, na ni maombi ambayo alisimama nayo mtumishi wa Mungu Daudi pale alipokuwa anapita kwenye changamoto nzito. Na unapopita na wewe kwenye hatua hii, omba maombi haya, utaona msaada. Yanaitwa Bwana, fanya haraka kunisaidia. Bwana fanya haraka kunisaidia. Bwana fanya haraka kunisaidia. Kwa nini Daudi anaomba maombi haya? Naomba kwanza tusome ile Zaburi ya 22 na mstari wa 19. Na hapa ndipo tunakuja kuona kwa nini Daudi alimuomba Mungu afanye haraka kumsaidia. Ukisoma hii Zaburi 22 na mstari wa 19, utagundua Biblia inasema ya kwamba nawe Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Anasema Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Hapa kuna siri kubwa sana kwa nini Daudi anaomba nguvu za Mungu na anamuomba Bwana afanye haraka amsaidie. Kati ya changamoto kubwa tunazokutana nao leo ni kuomba na ukafikiri kwamba Mungu yuko mbali, na wakati mwingine ni kama unakosa majibu. Lakini Biblia inasema aombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, na bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu tunayemhitaji inategemea Mungu unamhitaji kwa namna ipi. Unamhitaji Mungu kwa haraka au unamhitaji Mungu afanye leo au afanye kesho au afanye kesho kutwa? Na ni mahali gani ambako unahitaji kuomba maombi ya Mungu kufanya haraka kukusaidia? Hapa kuna siri kubwa sana ambazo natamani Mungu akusaidie siri hizi uzijue. Siri hizi ni kwamba katika mchakato mzima wa maombi, maombi yako yanaweza kutegemea vipindi gani unamhitaji Mungu kwa haraka au kwa baadaye au kwa nyakati zipi. Na watu hawaelewi sana na ni majira gani ya kumuita Mungu afanye haraka kuwasaidia na ni majira gani ya kumuita Mungu, kwa sababu tunasema kuna maombi unaomba kwa ajili ya akiba ambayo yatatokea kesho kutwa au kesho.
Lakini ni maombi gani ambayo unaweza kuomba ambayo yanaashiria maombi ya Daudi au yanasawidi maombi ya Daudi ya kumhitaji Mungu afanye haraka kukusaidia? Situation ya mtu alionayo ndiyo inaweza kusababisha ni aina gani ya maombi aombe. Hali gani unayopitia inaweza kusababisha ni aina gani ya maombi unahitaji kwa muda huo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30, na hapa utaenda kukutana na Daudi. Hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini Daudi alipigwa na jeshi, hatima ya Daudi yote ikachukuliwa. Biblia inasema Daudi alichukuliwa mpaka wake zake, akachukuliwa mpaka nyumba, nyumba zikachomwa. Na Daudi wakati anafika anakuta tayari wake zake wameshachukuliwa na nyumba imeshachomwa. Biblia inasema Daudi alipiga magoti akauliza, akasema, Mungu niwafuate? Mungu akasema wafuate. Akasema, je, nitawapata? Mungu akamwambia utawapata. Situation aliyokuwa anapitia Daudi ilikuwa inamlazimu amtake Mungu afanye kazi kwa haraka, kwa sababu familia inateketea, hatima yao yote imeanguka. Kwa hiyo hakukuwa na msaada mwingine zaidi ya kumuita Mungu afanye haraka amsaidie Daudi kwa nyakati hizo. Sasa kuna maombi ukiomba, kuna kitu Mungu atafanya haraka kukusaidia. Twende kwenye zile habari za Elia. Elia Mtishbi, Biblia inasema kwamba mvua ilifunga juu ya nchi miaka 3.5, na akaenda kwenye kijito cha kwanza kikaisha, akaenda kijito cha pili, akaenda Kericho, lakini hatima yake bado ilizidi kuwa mbaya pamoja na mvua inyeshi juu ya nchi. Na Elia aliomba, na Biblia inasema kwamba Mungu akaongea na mwanamke wa Mserepta, akamwambia Elia, nenda ukafika pale ili yule mwanamke nimeshamsemesha akupe chakula. Sasa unaweza kuona imefika mahali nchi na imeingia kwenye shida, na Elia yeye akisimama kama ni kiongozi wa taifa, lakini pia akiwa ni nabii wa taifa. Biblia inasema kitu cha ajabu sana, ukiendelea kusoma utaenda kumuona sura ya 19 Elia anaomba ili mvua inyeshe, na wakati huo ana watumishi wake na anamwambia Ahabu, tandika kwa sababu ninasikia sauti ya mvua tele. Nakumbukwa anaenda mlimani, anaanza kuomba maombi makubwa, na anamwambia mtumishi wake aende mara 7 akaangalie kama hiyo mvua inatoka. Maana yake maombi aliyokuwa anaomba Elia yalikuwa si maombi ya kawaida, ni maombi ya kumruhusu Mungu afanye haraka kumsaidia. Situation ya mtu ulio nayo inaweza kukuamuru ni maombi gani uombe na Mungu afanye haraka kukusaidia. Na kumbuka, vile unaenda mbele za Bwana ndivyo Mungu atakavyofanya haraka vile vile kukusaidia. Sijajua asubuhi ya leo unapita kwenye changamoto ipi, na sijui unapitia wapi, na sijajua unakutana na changamoto gani. Je, unamhitaji Mungu afanye haraka akusaidie, au unamhitaji Mungu kwa kiwango kipi? Yaani kiwango kipi unamhitaji Mungu? Ukiendelea kusoma hii Zaburi ya 71 na mstari wa 12, anaendelea anasema, E Mungu usiwe mbali nami, E Mungu wangu fanya haraka kunisaidia. Daudi bado anaendelea kuomba, anaambia fanya haraka. Kuna mazingira unahitaji Mungu afanye haraka kusaidia. Kuna mazingira ambayo unamhitaji Mungu afanye haraka akusaidie. Mazingira ambayo unahisi kwamba mbele yako kuna kudharaulika, kwamba ukikosa lazima utadharaulika. Ni maombi hayo unamwambia Mungu afanye haraka kusaidia. Kuna kitu umekisubiri kwa muda mrefu, au umesubiri kuolewa na ni kwa muda mrefu, na unamhitaji Mungu afanye haraka akusaidie. Unaona? Unahitaji, imefika mahali unaona kabisa umeingia kwenye matukano na hauna msaada, unamhitaji Mungu afanye haraka akusaidie. Kuna nyakati ambazo napita ni nyakati ngumu ambazo uhitaji watu wengine wajue hali unayopitia. Ni wakati ambao sasa unataka kumuomba Mungu akuondoe kwenye ile aibu, kwa hiyo afanye haraka kusaidia. Asubuhi ya leo ninasikia sauti ya Mungu inaniambia, sijajua umepita kwenye aibu hiyo kwa muda gani. Sijajua ni aibu ya ndoa, na sijajua ni aibu ya kazi, na sijajua ni aibu ya nini, lakini nasikia Mungu ananiambia anaenda kufanya haraka kukusaidia. It doesn't matter umepita hapo kwa muda gani. It doesn't matter umepita hapo kwa hatua gani, Ni hatua gani zimeonekana kwako zimekuwa nzito? Ni mambo gani kwako yanaonekana kuwa mazito? Leo hii namwomba Mungu asubuhi ya leo afanye haraka akusaidie. Afanye haraka akusaidie. Ukiomba maombi haya kupitia Zaburi hii ambayo nimeisoma 71:12, na ukamwambia Mungu hebu fanya haraka kusaidia, ukaomba ukaunganisha Zaburi 22:19, unamuita Mungu nguvu zangu, naomba ufanye haraka unisaidie, utayaona matokeo makubwa sana. Na mimi asubuhi ya leo natamani tuombe. Popote pale ulipo, nataka uinue mikono yako. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mwanao. Hapa nilipofika nimechoka. Hapa nilipofika nimekata tamaa. Hapa nilipofika siwezi. Hapa nilipofika siwezi kupiga hatua. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, sina Mungu mwingine wa kunisaidia. Yesu, naomba unisamee, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Niko tayari Bwana Yesu kuona mkono wako. Niko tayari Bwana Yesu kuona wema wako. Niko tayari Bwana Yesu kuona mkono wako wenye nguvu. Niko tayari Bwana Yesu kuona neema yako. Hakika hapa ninakopita, hali ninayopitia, changamoto ninayopitia, majanga ninayopitia, matatizo ninayopitia, nahitaji Bwana Yesu ufanye haraka kunisaidia. Baba, nifutie aibu ambayo iko mbele yangu kunipata. Aibu yangu Bwana, naomba uifute. Aibu ya kukosa kazi, aibu ya kutokuolewa, aibu ya kutofanikiwa, aibu ya kuharibu ndoa, aibu ya kukosa kibali ofisini, aibu ya kutofanikiwa. Ee Mungu uliye hai, ninaomba ufanye haraka kunisaidia. Aibu ya kutozaa watoto, Ee Mungu uliye hai, fanya haraka unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Rikandorobo shakarabasika. Anza kuomba popote ulipo. Omba, tamka na mimi. Mwambie Bwana, fanya haraka unisaidie. Kama ni kwenye kazi yako tamka. Kama ni kwenye uchumi wako tamka. Kama ni kwenye mafanikio yako tamka. Kama ni kwenye kuinuliwa kwako tamka. Roshandarababakuria basika ramashenderebusika. Baba, fanya haraka kumsaidia mama huyu. Fanya haraka kumsaidia baba huyu. Roshandarababasika rabobu shandarababasika rabobu. Rekereba shandarababasika rabobu shandarababakuria. Hemu anza kuomba, omba, omba, omba. Rika baba sendere bobo shikara baba baba. Nena kwa lugha zama. Mwambie Roho Mtakatifu, fanya haraka kunisaidia. Fanya haraka kunisaidia. Rika rabobo shandara baba. Roshika baba baba. Tamka mbele za Bwana. Omba, nena kwa lugha. Ninamuona Mungu akifanya haraka kusaidia. Rika kashenderesh. Roterereshika. Retereresh. Roshandara baba. Shika baba baba. Shamandororo. Rindarabakuria bashikara baba. In the mighty name of Jesus. Baba, fanya haraka kunisaidia. Baba, fanya haraka kumsaidia mama huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Mutoe kwenye janga la madeni, mutoe kwenye janga la mateso, mutoe kwenye janga la magonjwa, mutoe kwenye janga la matatizo, mutoe kwenye janga la kutofanikiwa, mutoe kwenye janga la ofisi, mutoe kwenye janga la kutoinuka, mutoe kwenye janga la kutopiga hatua. Baba, akutoe, hakutoe kwenye hilo janga. In the mighty name of Jesus. Yesu akutoe kwenye hilo janga. Hafanya haraka akutoe kwenye magonjwa. Hafanya haraka akutoe kwenye ndoa ambayo ina uharibifu. Hafanya haraka akutoe kwenye kifungo cha kutokuolewa. Hafanya haraka akutoe kwenye kifungo cha kutozaa. Hafanya haraka akutoe kwenye kifungo cha kutokuwa na kazi. Hafanya haraka akutoe kwenye kifungo cha kutokuzaa. Hafanya haraka akutoe kwenye kifungo cha kutoendelea. Hafanya haraka akutoe kwenye kifungo cha kutoinuka. Robo sikarababababa. In the mighty name of Jesus. Ninaona malaika wakifanya haraka kusaidia. Popote pale ulipo, asubuhi ya leo Yesu akuletee majibu yale ambayo hujawahi kutegemea, yale ambayo hujawahi kuona. Wacha neema ya Mungu ifanye kazi kuanzia sasa.
katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Oh, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mwema, asante niko ambaye niko, katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Msikilizaji wangu mpendwa, Mungu akubariki sana. Kwamba maombi haya yarudie mara kwa mara, mwambie Mungu fanya haraka unisaidie. Lakini pia chukua linki, copy, share, wape watu wengi sana ili waweze kujua habari njema za ufalme wa Mungu. Kadri unavyomsaidia mwingine anavyoendelea kubarikiwa, basi na wewe utakuwa ni baraka sana, maana utakuwa mhubiri Injili. Lakini pia kuna namba za sadaka, endelea kupanda sadaka yako. Kazi ni kubwa ya kuhubiri Injili kuwafikia wa maelfu ya watu. Kwa hiyo chukua sadaka yako nzuri, ipande, mwambie Mungu ninaomba ufanye haraka kusaidia, na utaona msaada mkubwa sana Yesu akiendelea kusaidia. Namba zetu za sadaka ni hizi hapo, na utaona mkono wa Bwana ukikuinua kupitia sadaka yako. Lakini pia nichukue nafasi kabisa, nikualike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro, Tanzania, ambapo maelfu ya watu wanaendelea kuhudhuria makongamano haya kutoka kila eneo ndani na nje ya Tanzania. Mungu anaendelea kutenda mambo makuu. Endelea kutufuatilia pia kwa njia ya mitandao Prophet EM Thadeo, na kama kuna changamoto yoyote share pamoja na sisi kupitia WhatsApp, na utaona mkono wa Mungu. Namba ya WhatsApp ile pale, niandikie nini unatamani Bwana afanye haraka kusaidia, na tunaweza kuomba pamoja. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Shalom, shalom, shalom.